Mama Brayo, unasema umeolewa na mme jina tu.
Yeah.
Unamaanisha nini ukisema mme jina tu?
Si kazi yake ni kuamka, anaenda, ananiambia kuna kazi, anakuja, anakaa hapo. Sasa unashindwa ni watoto utashughulikia ama ni yeye.
Okay.
Mm.
So shida ni kwamba hana kazi.
Majukumu. Akipata kazi anaenda wiki moja, akishapata pesa akuji.
Okay.
Mm.
Anapotea na pesa.
Anapotea. Akiandikwa kazi mahali anafanya, akipata pesa anaenda.
Anapotea hivyo.
Anapotea hata kama ni wiki 2 ndio sasa anarudi.
Okay.
Mm.
Sasa na watoto wanakula vipi, wanakunywa vipi, rent inalipwa namna gani?
Ni mimi na struggle.
Wewe unafanya kazi gani?
Sina kazi hata penye imepatikana kibarua.
Vipi?
Nikipata ya kufua naenda, nikipata penye wanajenga mi naenda.
Okay.
Eh,
Unafanya mpaka kazi ya mjengo.
nafanya.
Wewe unaleta pesa nyumbani.
Eh, ndio watoto.
Lakini yeye naye akipata pesa
Na akipata pesa anapotea kabisa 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 kabisa, huwezi muona.
na hii imekuwa ikifanyika kwa muda gani?
Sasa hivi karibu miezi 8.
Ndo tabia yake tu.
Akipata pesa huwezi muona. Hata sasa hivi juzi alitiwa kazi akaenda akafanya siku 3 hajakuja.
Saizi yuko akipata yeye anapotea.
Tangu sasa sijajai rudi huku.
Tangu Thursday.
Eh,
Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday, leo hayuko.
hayuko.
Pesa ikiisha anarudi.
Na kikiisha kabisa ndio huyo anakuja anakaa.
Anakaa kwa nyumba unamshughulikia.
Sasa ni ngumu lakini sasa mimi simshughulikia, unajua anakuja anakaa hapo.
Na mko na watoto wangapi saizi?
Wawili.
Wow. Na umekaa hivi miezi 8.
Nimekaa hivyo.
Shughuli zote ni majukumu yako.
Anakuja anakuta labda anafunga nyumba. Anasema haya, ngojea niende nishughulike nirudi saa hii saa hii. Ndio anaenda akiendanga kabisa, bora tu amebadilisha manguo. Anaacha chafu kwa nyumba, si anaenda.
My goodness. Alright, so ulikuwa unataka ushauri wa namna gani katika hali ilivyo?
Ndio nashinda sasa nifanye nini?
Okay.
Mm.
So far pesa yake haujawahi kuikula.
Sijawahi kuikula.
Watoto hawajawahi kufurahia pesa yake.
Hakuna saa zingine hata huyu mdogo sasa unaona exam hakufanya last na nini? Juu ya fee.
So unasema hata rent unalipa mwenyewe.
Rent nalipa, saa zingine inakuja inafungwa, naenda tena na hustle, nikipata hiyo mjengo ni 400 kwa siku.
Ndio. Ndio.
Nafanya hata leo niko huko.
Okay.
Mm.
So for the last 8 months pesa yake kwa nyumba haijaonekana.
Haionekani.
Ah, huyo naye pia awache hizo. Huyo mwanamume awache hizo.
Sasa alienda kuanzia Thursday.
Inataka siku moja pia wewe umshtue kidogo. Akirudi hivi apate ulihama kabisa.
Lakini sasa itabidi tu.
Apate ulihama na hauko kabisa. Kwa sababu kama miezi 8 hauja, akipata pesa anakula peke yake na ni majukumu yako tu peke yako, wewe ndio unashughulika, wewe ndio unalia watoto. Basi kuna tofauti gani ya wewe kuishi peke yako? Ni kama ambaye unaishi peke yako tu.
Hakuna tofauti by the way. Hakuna.
Ni kama unaishi peke yako tu. Maanake unafanya kila kitu peke yako.
Mm.
Sasa yeye ni kama ambaye ile nyumba imekuwa kama store yake ya kuweka nguo zake.
Na kuweka nguo anakuja anabadilisha manguo si anaenda. Akikuja hata mtoto anamwambia baba si nibaie switch, sina, nitakubuyia.
Hebu nisikie maoni ya wasikilizaji.